Hawajui katiba ya chama. Kwa hivyo wameingia tu, baada ya kuingia kwenye hiki chama, baada ya kuona Mrema amefariki, wakafikiri hiki chama hakina wenyewe.
Kwamba tunaendelea na hao wawili.
Sasa ule hatuwezi kuita mgogoro, ule ni mambo yalifanyika kutokana na watu walikuwa hawajui katiba ya chama chao, na ndio maana tulikuwa tunawarekebisha kupitia katiba ya chama. Kwa hivyo mimi hawa watu leo mkutano mkuu ambao ni mkutano wa mwisho umewafukuza wanachama. Kwa hiyo wale sio wanachama wetu tena. Sifurahii kuwafukuza kwa sababu mimi nahitaji watu wawemo kwenye chama changu. Lakini baada ya kufukuzwa kwa vikao vya chini, walikuwa na siku 14 za kukata rufaa, hawakufanya hivyo. Kwa hivyo mimi siwezi kusemea vikao. Itakapobidi labda vikao vya chama vitaona wanahitajika, basi tutawaambia wafuate taratibu ambazo ziko kwenye katiba ili tuweze kuwajadili tena na kuwarudisha, kwa sababu katiba yetu ukishamuondoa mtu kurudi lazima aandike barua ya kuomba, na anaomba sio kwa katibu mkuu, anaomba kwa vikao husika.
Sasa kama
Na hili niliseme vizuri, naomba niliseme vizuri. Unaposema wangeomba siku 14, isingewezekana kwa sababu kwanza hawajui kama kuna siku 14 za kuomba. Haiwezekani. Msajili wa chama anakuambia kwamba mkutano wako ni batili, anarudia tena, kama hujaridhika nenda mahakamani. Wewe bado unasema msajili aangalie vizuri, msajili kadanganywa. Mwenyekiti wa vijana unaita mkutano mkuu. Sasa huo sio mgogoro, ni kutokujua kwa nini unaitwa kiongozi. Na hilo ndo nitawaomba wa viongozi wangu tuwatengenezee katiba nyingi wakajifunze, ili tusigombane kwa sababu ya katiba zetu. Baadaye wataona wanaonewa au hawaonewi.
Hatutaruhusu aidha sisi au mtu mwingine anayetaka kututumia eti.
Sisti Nyahoza ni msajili msaidizi wa vyama vya siasa. Leo hii hapa tuna mkutano mkuu wa TLP ambao wamefuata taratibu zote. Kawaida kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa na kanuni za usajili na ufuatiliaji wa shughuli za vyama vya siasa za mwaka 2019, chama cha siasa kinapotaka kufanya mkutano mkuu kinapaswa kutoa taarifa kwa msajili wa vyama vya siasa, ili wakitoa taarifa sisi tujiridhishe huo mkutano wao unaitishwa umefuata utaratibu. Na utaratibu tunaoongelea ni kwamba anayeitisha mkutano ndio yule ambaye kwa mujibu wa katiba ya chama husika anastahili kuitisha mkutano, kwa sababu usipofanya hivyo, vyama vya siasa vina watu aina nyingi. Kuna mwingine anaweza akachukua jukumu sio lake akaitisha mkutano. Kwa hiyo tunajiridhisha, na ndio maana sheria imeweka utaratibu huo. Kwa tumejiridhisha kwenye mkutano ambao unafanyika leo wa TLP tarehe 2 huu mwezi wa pili 2025 kwamba aliyeitisha ni mtu sawa sawa kwa mujibu wa katiba ya TLP.
sasa kama tuna
Na sasa hivi mkutano unaendelea, wana ajenda hapa kadhaa, nafikiri nyingine mmeziona. Kulikuwa na mambo yao ya chama ndani, kuna wanachama wanashughulikiana huko, ni mambo ya chama ndani, sisi huwa hatuyaingilii, labda kama kuna malalamiko tutafanyia kazi. Lakini wameweka ajenda ya marekebisho ya katiba ambao pia sheria inasema lazima watuletee kabla, na walituletea kabla. Alafu wana ajenda ya uchaguzi na walituambia kabla kwamba leo wana ajenda ya uchaguzi, kwa na viongozi wao wameshakaa miaka 5 ndio inakuisha mwaka huu, kwa mujibu wa sheria lazima wafanye uchaguzi.
kwamba tunaendelea na hao wawili.
Kwa na sisi tuko hapa kuangalia kwamba katiba yao inafuatwa na kanuni zinafuatwa.